Maisha ya jela mabaya kiasi fulani, kiasi fulani mazuri. Kwa sababu wanaokaa huko pia ni watu, ni binadamu kama sisi. Kwa kwanza kuna challenges nyingi, ukienda kule kama vile unaenda chuoni kujifunza. Kwa sio mbaya sana.
Okay.
Nika siku 4 tu.
Eh bana.
Serious, siku 4.
Siku 4.
Yeah.
Baada ya hapo ukapata dhamana.
Yeah, baada hapo nikatoka. Nikapata kifungo cha nje. Hapana, kesi yangu mimi ilikuwa haina faini yoyote. Ilikuwa ni hukumu tu moja kwa moja. Hakuna faini yoyote ambayo ilitoka. Hapana, wala ni kitu cha kawaida tu. So sijakiweka kwenye kumbukumbu zangu kwa sababu ni jambo la kawaida tu ambalo unaweza kumkuta kila mtu. Vipo vingine vya muhimu zaidi. So hilo siwezi nikasema sitakuja kulisahau. Kiukweli yani sijai kuongelea hiki kitu, umeona? Na nikisema nikizungumzie kuanzia mwanzo mpaka mwisho sidhani kama tutamaliza sasa hivi. Inaweza kachukua hata masaa 2.
Tupe tu short kidogo, tupe tu short kidogo.
Kwanza kabisa napenda watambue kwamba hakuna mwanamke anaamua kupata mtoto alafu baadaye anamwacha yule mtoto. Nadhani mimba, unapopata mimba inakaa siku moja, wiki, mwezi mpaka muda wa kujifungua miezi 9. Kwa hiyo kipindi chote hicho unajua kama una ujauzito. Kwa hiyo umedhamiria kufanya kile kitu na uko happy nacho. Kwa mfano kuna wengine wanapata bahati mbaya labda inatokea, lakini mimi nilidhamiria kumpata yule mtoto. Umeona? Watu wanavyoongea au yeye mwenyewe babake anavyosema sema kamtelekeza mtoto. Yeye kama yeye anafahamu, kama ni binadamu wa kawaida anajua kwa nini mimi nifanye hivyo. Umeelewa? Sasa unakuta yani nashangaa anakuwa anaongea tu vitu ambavyo havieleweki. Umeona? Mimi siwezi kushinda. Anaongea vitu vingi vingi sana ambavyo sio vya kweli. Umeona? Yaani vinaniumiza kiukweli, na ndio maana mimi yani mara nyingi nakwepa kufanya interview kuzungumzia hilo swala. Umeelewa? Kwa mimi ninavyoona yuko kwenye mikono ya babake, kwanza naona yuko mikono salama. Kiasi kwamba kama ningekuwa naye mimi kwa kipindi kile nisingeweza kumtunza mtoto. Nisingeweza kumlea. Kwanza nilikuwa na mambo mengi, afu isitoshe nilikuwa na stress, afu kwa kipindi hicho nilikuwa sina kazi. Umeelewa? Kwa mtoto ningekaa naye ningemtesa na nisingeweza kufanya hivyo kwa kusikiza watu wanaongea wanatukana. Kwanza mimi siku zote akili zangu sio za kushikiwa, nafanyaga ninachojisikia mimi. Hata watu 200 waongee, siwezi nikasikiliza. Nafanya kile ambacho najisikia mimi kukifanya. Umeelewa? Kwa hiyo ilibidi iwe vile tu yeye akakae naye, japokuwa aliongea mengi, nimemfumania sijui nini, vitu vingi sijui akamchukua mtoto. Nilikuwa na haki zote za msingi za kumchukua yule mtoto. Lakini sikutaka nimtese yule mtoto kwa sababu babake ana uwezo wa kumlea. Naye kwanza ahudumie mtu. Awe mwanamke awe iwe mtoto ahudumie. Kwa hata kama ningekaa naye nilikuwa sina kazi labda tuseme, asingeweza kumhudumia mtoto kwa sababu sisi toka yani tuna mahusiano, mimi hajawahi kunihudumia kitu chochote. Umeona? Kwa hiyo ningemtesa yule mtoto tu basi. Ya, kwa hiyo yani ni vizuri mimi kwanza nasikia furaha yuko kule, yuko mikono salama. Kwa hiyo siwezi nikasikiza watu wanatukana sijui nini nikamtelekeza. No, huwezi kumuelewesha kila mtu. Kila mtu anaongea anachojisikia. Kiasi kwamba hao wanaoongea kesho na kesho kutwa labda ningekwama, ningelazimisha kwa kuonyesha kwa watu kama nimemchukua mtoto wangu naishi naye, ningeenda kuomba hela wasingenisaidia, ningeomba hela pampers wasingenipa, mtoto anataka maziwa na matunzo mengi. Kwa hiyo nisingeweza kulazimisha kwa sababu ya kuwaridhisha watu.
Okay.
Yeah.
Lakini wewe kama ukihitaji mtoto labda kumuona, naye anakupa time ya kumuona.
Kiukweli mara kwanza tulikuwa tuwasiliani kabisa. Baada ya kupata matatizo nimetoka nini nikaanza, kwa sababu kwanza nilikuwepo na mambo mengi, nilikuwa sijakaa sawa, nilikuwa nataka nimalize kwanza mambo yangu. Mwaka jana nakumbuka tulianza kuwasiliana kama mwezi wa saba, wa saba, wa saba, wa sita, wa saba, wa nane. Na nikawa nawasiliana naye kujulia hali ya mtoto nini, ananiambia uko poa, tuna vizuri tu kwenye simu. Baadaye ghafla nikawa nampigia simu zangu apokei, namtumia message zangu ajibu. Sasa nashindwa kuelewa, mpaka leo siwasiliani naye na wala sina mawasiliano naye yoyote. Umeona? Na siwezi nikasema tu na unajua Nay anaongea sana. Alafu yani ana fake maisha, umeona? Kwa hiyo mimi siwezi nikasema niende moja kwa moja kwake, sijui yani atanifanya nini, alafu sawa naweza nikariski kwa sababu yule pale ni mtoto wangu, lakini siwezi nikalazimisha kwa sababu tu ingekuwa kwa mtu baki labda ningekuwa na wasiwasi, lakini ile ni damu yake. Siwezi kulazimisha, umeona? Na siwezi kujua yeye kajipanga vipi au anategemea nini, umeona? Namtumia text ajibu, nampigia simu apokee.
Okay. Mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa no, mwaka huu, mwaka mpya, yeah, nilimtumia text Happy New Year, mnaendeleaje?
Mwaka huu.
Hakujibu message yangu.
Okay. Sawa, wakati unapata matatizo yako, amini umefungwa. Kwa sababu sisi ndo watu ambao amini tuliwahi kuzungumza naye akasema kwamba alikuwa anafuatilia mambo ya zamani nini na nini.
Kiukweli, yani Kwanza kabisa ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Kinaniumiza kwa sababu gani? Kinaniumiza kwanza, sikutegemea Nay angeongea hicho kitu. Kama una akili timamu na wewe ni binadamu kabisa, yani una hofu ya Mungu, huwezi kuongea kitu cha uongo afu kitu kikubwa kama hicho. Labda kwa kifupi niseme mimi hata kuja kuniona, hakuja kuniona. Na kipindi hicho mimi niko gerezani, Nay alikuwa Mwanza, alikuja kwenye tamasha moja hivi Mwanza, radio fulani hivi alienda festival kama. Alikuwa Mwanza, hakuja hata kunisalimia. Angalau labda ningesema, yani ninge appreciate kaja kuniona tu, kuniona mimi ningesikia raha, umeona. Lakini nilivyotoka nashangaa naona watu, magazeti yanaandika sijui Nay kamtoa Siwema, mama Nay anafanya interview. Kwanza nilivyoona watu wanaongeongea labda kwenye Instagram sijui magazeti, mimi nikaona kawaida, si unajua media. Lakini baadaye nikaja nikasikia interview, tena niliona kwenu YouTube nadhani. Anasema kanitolea dhamana. Haki ya Mungu na hapa. Na hapa mimi Mkristo, hajawahi kunitolea dhamana, hakuwahi kunitolea dhamana na hajanitoa yeye mimi gerezani, walionitoa ni wengine tofauti. Ni familia yangu, tuna watu wengine baki. Kwanza hata familia yangu inashangaa. Si hatujamuona amekutolea dhamana, dhamana gani? So nilikaa tu kimya kwa sababu kwanza mimi sio mtu wa kupenda sana kuongea. Kwa sababu yeye hivyo vitu anavi entertain sana, niliona tu anyways acha ipite. Lakini kama ana akili timamu hakutakiwa kuongea kitu kama hicho na kilikuwa sio kitu cha kweli. At least basi ningemuona hata. Ningefurahi, lakini hata kumuona sikumuona. Sasa hiyo dhamana kanitolea wapi? Sikuwahi muona. Sikuwahi muona kabisa. Mimi tangia nimeachana na Nay, mimi sijawahi kumuona zaidi ya kwenye gazeti na kwenye TV kabisa, na kuongea naye kwenye simu kipindi cha nyuma basi. Toka nilipotoka jela vile nikawa napiga simu kumjulia mtoto wangu hali, basi sijamuona. Sasa anavyotangaza, alivyotangaza yeye kanitolea dhamana, kiukweli hapana. Hakufanya chochote. Na kipindi hicho Mungu alivyoajabu, Nay alikuwa Mwanza. Hata kuja kuniona mimi hakuja kuniona. Sasa sijui. Kiukweli kwanza mimi mkimya sana, umeona? Afu spendi yani ugomvi kwanza. Siwezi kumwambia kitu.
Okay.
Labda nitamsalimia tu kawaida, kama akitikia salamu yangu poa, asipoitikia sawa, lakini sina cha kumwambia chochote.
Okay. So nyie sasa hivi amini mmeachana
Hey, for good kabisa.
kwa mna miezi mingapi amini tangu mmeachane au mna miaka
Tunaenda kumaliza mwaka sasa hivi. Tunamaliza mwaka. Yeah.
mnamaliza mwaka?
Na tunakaribia kumaliza mwaka, nahisi kama tangu tumeachana kama miezi 9 au 10.
Oh. Sawa. Chanzo tatizo baba au mama? Kwa sababu hapo kumbukeni kwamba mmemwacha mtoto njia panda.
Jamani, kila mtu anamfahamu Nay, hakuna mwanamke asiyomjua. Sawa, hakuna binadamu alokamilika. Mimi inawezekana nilimkosea, lakini yeye pia alinikosea vitu vingi, umeona? Hasa nashindwa kuelewa kwa nini, yani always ananisukumiaga mzigo mimi tu. Okay, mimi nilikuwa na matatizo labda, nilimkosea. Yeye kasha toka tumeachana kasha kuwa na wanawake wangapi ambao pia walishindwa na amekaa nao miezi tu, hata mwaka hawajamaliza. Umeona? Yaani hivyo ni vitu vichache ambavyo unaweza ukajiuliza. Mimi nimekaa naye miaka 5 na miezi kadhaa. Okay, kwa kipindi hicho yeye kuna ups and downs kwenye mapenzi, mabonde hapo, umeona? Yeye aliongea vitu vingi sana, lakini sio vya kweli. Alafu inafika time hata kama ndio labda ilikuwa nilichoka, unajua. Unajua kuna kitu unaweza kuwa yani unavumilia, lakini inafika time unaamua kuchoka sasa. Yaani unatafuta mimi nitaachana vipi na hiki kitu, kwa sababu serious, yani kaniumiza, kanifanyia vitu vingi, kaniumiza sana.
Okay.
Umeona, since na mimba mpaka nimejifungua, sema watu hawakujua. Japo yeye kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, anaweza kaongea kitu chochote na watu wakamsikiliza. Tofauti na mimi, afu anapenda sana media, kwa hiyo anaongea sana labda hivyo, umeona. Kwa hiyo watu wanachukulia maneno yake anaongea ndio hivyo hivyo. Unajua hakuna mtu ambaye anapenda kuchafuka au kuonekana yeye mbaya. Always kila mtu atataka aonekane yeye msafi. Lakini sio vote vya kweli. Ndio maana kwamba ni swali ndefu, nikisema tuongee ni vingi tu, vingi sana.
So sasa hivi unaishi mwenyewe?
Ya, sasa hivi niko mwenyewe tu, ni mimi na familia yangu basi.
Una mchumba?
Sina mchumba, sina boyfriend, sina sponsor, I am alone. Na staki.
Ai bwana, sponsor.
Sina, na staki yeyote. Yule baba nilikutana naye. Kipindi hicho ilikuwa ni mimi nimekutana naye mwaka 2012 mwishoni. 2013 nikakutana na yule baba. Umeona?
Yani unajua mambo ya wasichana, umeona, afu yule pale ni mtu mzima, umeona. Kwa hiyo nilikuwepo naye na pia nilimwambia mimi na mahusiano mengine, kuna mtu niko naye na mchumba yani. Umeelewa? Kwa hiyo nilimwambia kweli, lakini hakujua yule mchumba ni nani kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu mzima, alafu yeye ana issues zake tu, kwanza hadili na mambo ya social networks nini, umeona. Basi alinipenda kwa sababu kweli alinipenda, umeona, kwa sababu alikuwa na mke wake, bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua, kwa hiyo alikuwa anatafuta mtu wa kuishi naye. Sasa kipindi hicho mimi mwenyewe nampenda mtu mwingine, umeelewa? Hata kuwa naye kule nilikuwa naye kwa sababu ya, umeona, watu wanafahamu, umeona. Kwa hiyo mimi sikuwa ile real kwake, mimi tayari moyo wangu ulikuwa kwa Nay, umeona. Basi nilikuwepo naye kwa sababu gani ujue? Mimi nilikuwa na Nay, sawa. Kipindi niko na Baba Katsi nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi, mshahara wangu ulikuwa hautoshi mahitaji yangu, umeona. Nilikuwa na mimi yatima, sina baba wala mama, na familia inanitegemea na vitu vingi ambavyo nataka kufanya. Nilikuwa nimepanga nyumba na familia yangu, mdogo wangu namsomesha, umeelewa? Na familia nyingine ambayo inanitegemea mimi. Afu isitoshe Nay alikuwa hana, yani alikuwa hakuwa msaada kwangu. Hakuwa anisaidii kitu chochote, umeona. Kwa mimi ndio nilikuwa namsaidia yeye. Kwa hiyo nilikuwa nampa kila kitu anachokitaka, alikuwa hawezi akakosa kitu, mimi nipo. Nampa, niko radhi kufanya chochote, mradi tu nimridhishe, kwa sababu kweli I was in love na sijutii kwa sababu yashapita, umeelewa? Basi nimekaa na huyo baba akawa ananipa kila kitu, naye ananikera, namwambia nimeachana naye, lakini tupo. Ikafika time akanivalisha pete. Aliniita kunivalisha pete da Kempinski.
Nani huyo?
Huyo mbaba. Kwanza nilimkatalia sana, nilimwambia mimi siwezi, akaniambia oh, amna, hakutakuwa na watu wengi, umeona? Siku ni kwa kazini. Nikatafuta kila sababu. Nikamwambia mimi nilikuwa nakumbuka Jumamosi, yes. Nikamwambia usinani panda hata ndege ya mwisho. Nikasema kesho naingia kazini, nikatafuta kila sababu ili mimi nisije kuvaa ile pete, umeelewa?
Ili umkwepe kwepe.
Lakini sasa ikashindikana, afu baba watu wakawa wananipa kila kitu, mimi kwa sina shida yoyote. Da, sasa ilivyotokea hivyo mimi nikaja da, nikavalishwa ile pete.
Bana.
Sasa unajua kuna watu, kulikuwa watu wachache kweli, hawakuwa watu wengi, walikuwa baadhi tu ya ndugu zangu, afu na jamaa zake tu wa karibu. Sasa kuna zile picha watu tunajua sio kila mtu mwema. Kesho yake tu zikawa zimetoka. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kweli alikuwa ananipenda kwa dhati, umeona.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa 2014. No, 2013 mwishoni. 2013. Basi picha zile zikasambaa sambaa, naye ikazipata, kaniuliza nikakataa. Mwisho wa siku ukweli ukaja ukajulikana. Sasa yule hakuwa na shida sana kwa sababu alikuwa anajua mimi na mahusiano mengine, umeelewa?
Yule mwanaume ambaye
Akaniuliza sasa wewe ndio imevuja, mimi sio kama nina mke, mimi nilikuwa natafuta mke wa kuoa. Aya, huyo kaisha, kwa hiyo wewe unaona mimi serious nilimkana, nilimwambia mimi sitaki kuolewa na wewe.
Huyo mbaba huyo
Akaniambia basi kumbe kile kitu kilimuuzi, umeona? Sasa kuna vitu ambavyo vikatokea tokea hapo, sijui nini. Yaani zote hizo ambazo zimetokea mpaka mimi kwenda ni drama tu za kawaida, yani sitaki kuziongelea sana. Lakini chanzo mpaka vyote hivyo vimefanyika, yani Nay anahusika kwa 80%.
mpaka unaingia polisi.
Japo tulikuwa tumeshaachana, yeye ndio kanisababishia yote hayo kwa sababu ni asingeonyesha kama anipendi tangia mwanzo, mimi nisingeweka moyo wangu wote kwake. Kwa hiyo ninge move on tu, ningekubali ile pete, sasa hivi ningekuwa mke wa mtu, nishafunga ndoa kanisani, nimeolewa. Lakini kwa sababu nilikuwa najua napendwa, sikujua kumbe alikuwa anani blind. Sijui, sikujua.
Yule jamaa ambaye alikuvisha pete pale Kilimanjaro Hotel. Je, ulikuwa tayari ushampeleka kwa wazazi nini?
Baadhi ya ndugu zangu wote walikuwa wanamfahamu, baadhi, sio wote, lakini haikuwa official kaja nyumbani. Hapana, ndo ilikuwa tukivalishana pete, japo nilikuwa namkwepa kwepa afu, yani kwa kipindi hicho nilikuwa sifikirii kwanza hivyo. Yani nilikuwa na hata pete sinavaa tu afu naivua. Kwa lakini lengo lake ilikuwa kisha tukishavalishana pete ndo tuje kwa wazazi sasa.
Okay. Ilikuwaje wewe mpaka umekuja kukamatwa mimi na polisi? Ilikuwa katika mazingira gani mpaka unafikishwa jela? Hebu tuambie.
Nikwambie kitu. Tuache hayo kwanza. Ni kwa sababu hiyo kesi bado haijaisha.
Tukumbushie.
Yani sitaki kulizungumzia sana kwa sababu ni vitu ambavyo tayari viko kisheria zaidi. Kwa hiyo yani nimekupa tu hints hapo ilikuwaje, lakini ni drama tu basi na wivu tu wa kimapenzi, umeelewa, mpaka ikapelekea kuwa hivyo. Afu isitoshe, yani tuache tu, isitoshe baba mwenyewe ni mume wa mtu sasa hivi.
Oh.
Akashaoa, mi sidhani kama itakuwa ni busara zaidi kumzungumzia.
Okay.
Tungeiacha tu kama ilivyo. Kashaoa na mke wake, ana familia yake tena. Kwa hiyo naomba tuache tu. Kwanza, yani nililia sana.
Yaani nilivyopanda kwenye ile gari mpaka nafika kule, nashuka naingia. Umeona? Nililia sana sana, lakini nilivyolala nikaamka nikakutana, unajua kila mtu anakuwa na matatizo yake.
Ndio.
Nilikutana na watu kule na matatizo yao mengi tu, umeelewa?
Ndio.
Kwa wakaniuliza, nikawa nawasimulia kama si tuko humu ndani tuna miaka 18. Mwingine ana miaka 19. Wewe unalia tu hicho kifungo cha muda kadhaa unaishi yani. Kwa hiyo nikajikuta nimetengeneza familia nyingine tena kule. Kiasi kwamba nikawa tena sisikii yale maumivu, yani naona kawaida tu, umeelewa? Kwa hiyo ni moja ya experience na ya vitu ambavyo nimejifunza, alafu pia nimejifunza yani sio kila unayemuona anaenda kule ana makosa. Inaweza katokea tu, unajua hii dunia wewe unaweza kusingiziwa kitu chochote au unaweza ukapelekwa. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana.
Na msosi nini?
Msosi kawaida tu, ugali, maharage nini. Wali siku za weekend. Basi sema mimi nilikuwa naletwa chakula kutoka nyumbani.